FIRAUNI alifanya juhudi kubwa ya kulinda utawala wake mpaka alipoambiwa atazaliwa mtoto katika Bani Israel ndiye atakayekuondosha madarakani, ufalme wako utaondoka kwa kupitia mtoto atakayezaliwa kwa Banu Israel. Alipotafsiriwa ndoto yake na wale makuhani wake wakampa maana hiyo, akaamua kuanzia sasa mtoto yoyote wa Kiyahudi akizaliwa mwanamume achinjwe. Kule kuchinja watoto wanaozaliwa wanaume ni tahadhari ya kwamba huyo anayetegemewa kuja asije akapatikana, kwa sababu hamjui ndo yupi. Watoto wanazaliwa wengi, hamjui adui yake atakayemuondosha madarakani ni yupi. Kwa hiyo yeye akaamua tu vitimbi vyake, yeye akaona atumie bunge lake apate mass support, watu wamuunge mkono. Ikatungwa sheria, ikawa ni sheria rasmi ya nchi, mtoto yoyote wa Kiyahudi wa kiume akizaliwa kuanzia sasa achinjwe from day one, siku anazaliwa tu achinjwe. Ni juhudi kubwa kafanya za kulinda ufalme wake. Anachinja watoto wengi kwa kumwogopa mmoja ambaye aliambiwa huyo ndo itakuwa sababu ya kuanguka ufalme wako. Na zoezi hilo limeambatana na mambo mengi ya tahadhari ya kulinda dola isije ikaanguka. Lakini sasa muda ulipofika, tizama Firauni huyu alivyoondoka kizembe na serikali yake. Maana kaondoka yeye, mawaziri wake, wakubwa wa jeshi, majeshi wale wenye dhamana, wote wameondoka siku moja. Mpaka yule waziri wake mkuu Firauni Haman, wamefika kwenye eneo la tukio. Musa na watu wake wanakimbia kwa mguu, wameambiwa watoke alfajiri au usiku mkubwa, mpaka alfajiri ndo zoezi la kuangamizwa Firauni linafanyika. Hawa wanatoka kwa mguu, mwenye mbuzi anachunga mbuzi wake, mwenye nini, wanaenda kwa mguu mpaka walipofika eneo sasa kuna bahari. Banu Israeli wakamwambia Musa, inna la mudrakun, ushakuja kutuuzisha hapa, tunauawa sote hapa. Wakitizama nyuma, Firauni anakuja na majeshi yake, wamepanda farasi wazuri tu, wameshiba, wanakuja kuwachukua wana wa Israeli wawarejeshe. Mbele wanakokwenda njia imefika mwisho, huku sasa kuna bahari. Wana wa Israeli wakaona Musa katuuza leo hapa ndo tunauawa sote. Akasema kumbe nyinyi hata huyo Mungu hammuamini. Ndo maana Musa akasema inna ma'iya rabbi sayahdini, mimi ninaye Mola wangu, kwa sababu inaonyesha huyo Mungu namuamini mie peke yangu, nyote nyinyi mnaona mimi kama mzembe hivi. Sasa mimi ninaye Mola wangu anayenipa maelekezo. Inna ma'iya rabbi sayahdini, mimi ninaye Mola wangu atanipa maelekezo nini nifanye. Kweli Musa akaambiwa apige kwa fimbo yake kwenye bahari. Akapiga kwa fimbo yake kwenye bahari, bahari ikaachana, ikatengeneza njia 12. Njia yani maji yamejitenga yakakaa huku na huku. Ile njia ya kupita kwa miguu ipo kavu kwenye deki ya bahari. Hizo njia zilikuwa 12 kwa mujibu wa makabila 12 ya wana wa Israeli. Kama alivyopiga fimbo kwenye jiwe zikatoka chemchem 12 za maji kwa mujibu wa kabila 12 za Banu Israeli. Kwa hiyo wakapita, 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 watu wanapita kwenye njia za miguu ndani ya maji. Hamana alipofika pale akaambia, bwana mkubwa, katika maisha yako wewe tangu uzaliwe ushawahi kuona maji kukaa hivi? Akasema Firauni, sijapata kuona. Hamana akamwambia, ninakushauri bora turudi, mwache Musa aondoke na watu wake, hapa hakuna usalama. Firauni akaambia, ebo we moga sana, wale walipitaje sisi tushindwe kupita? Twende. Na wale wanaotomezwa tu wakenda maaskari faster, wakaingia na mafarasi yao kar, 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 wanaenda kuwazunguka wana wa Israeli wawarejeshe. Cha ajabu, wanaokwenda kwa mguu hawafikiwi, wenye mafarasi wanajitahidi kupiga spidi. Yani ni movie ya ajabu kama ingelikuwa imeonekana hilo tukio.
Mpaka wale wana wa Israeli wamevuka ng'ambo ya pili ya bahari, bado huku hawajesha askari wa Firauni kuingia kwenye eneo la bahari. Walipofika ng'ambo ya pili, weshavuka wote wana wa Israeli. Nabii Musa alitaka apige fimbo ili aizuie bahari, maji yarudi, wao wavuke salama. Allah akamwambia watrukil bahra rahwa, bahari iache hivyo hivyo, usije ukaipiga hiyo, wewe fuata maelekezo. Innahum jundun mughraqun, hawa ni watu, ni jeshi linalotakiwa liangamizwe kwa maji leo. Kwa hiyo Musa na watu wake wakaendelea na safari yao, lakini wanaona huku nyuma kinachotokea. Walikuwa wanasubiriwa wale watu wa ng'ambo ya pili ambao hawajaingia kwenye eneo la maji waingie wote, na huku waliomo ndani ya eneo la maji hawajafika ng'ambo ya pili. Allah akayarejesha tu maji vile vile yalivyokuwa, ndo walivyozama wote wakafa. Sasa innahum yakiduna kaida, watu wanajitahidi kuplani vitimbi vyao, lakini Allah anasema wa akidu kaida, na mimi ninafahamu vizuri zaidi plani wanazozipanga, lakini nitakachopanga mimi hawana uwezo wa kukipangua. Kama ingelikuwa uwezekano upo, ule mtego alotegewa Firauni, hata mwenda wazimu hawezi kuingia pale katika mazingira ya kawaida. Mwendawazimu pia naye anajua kifo, hawezi kuingia. Lakini jambo ndo Allah keshalipanga, akampa ujasiri yule bwana, na kwa sababu yeye kauli yake kwa watu wengine sheria, twende, wamekwenda wakaingia katika mtego, wakaangamia wote wote. Kwa hiyo huko nyuma ikawa ile serikali haipo, maana mfalme, mawaziri wake, wakubwa wa jeshi, watendaji wengi walishiriki kwenye zoezi lile, wote wakazama maji. Kam taraku min jannatin wa naim wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin fama bakat alaihim as-samau wal ardu wama kanu munzarin. Anasema Allah kawaangamiza wote. Siku ilipofika hawakuliliwa na viumbe wa mbinguni wala hawakuliliwa na viumbe wa ardhini. Watu wakifa huwa ni msiba kwa wengine, wengine huhuzunika, lakini anasema kuzama kwa Firauni na watu wake hakuna alohuzunika yoyote katika mbingu wala katika ardhi. Ikawa ndo mwisho wao. Kwa hiyo Allah naye huwa anapanga ya kwake, anayoyapanga yeye hakuna yoyote wa kuweza kuyapangua, lazima yawe kama alivyopanga mwenyewe. Naam. Abu Suudi ndo katafsiri hivyo, wa akidu kaida bimaana wa uqabiluhum bikaidin matini, mimi ninakabiliana na vitimbi vyao kwa vitimbi vyangu mimi vilivyokuwa imara zaidi kuliko vya kwao. La yumkinu radduhu, vitimbi vyangu mimi, mipango yangu mimi haimkiniki kuireject, kuiendea kinyume au kuresist, haiwezekani. Haithu astadrijuhum, kwanza mimi ninawafanyia istidraji, nawapururia tu kwenye starehe zao na mambo yao, wakaona kama sipo au kama nimeridhishwa na wanachofanya. Hiyo pia ni aina ya kitimbi, nawapururia tu. Min haithu la yaalamun, kwa namna ambayo wao wenyewe hawajui mimi nimeghadhibika kiasi gani na nimewapangia balaa gani baada ya kuondoka hapa. Wanafanya watu wanayoyafanya, wakaruhusiana au wakaidhinishiana kuua. Sema wewe uua kuanzia 10 mpaka 100 sio tatizo. Watu ambao hawana makosa wanauawa, na anayeambiwa ua anajua kwamba ninatekeleza agizo halali, hawa wanastahiki kufanyiwa hivyo. Wakauawa watu. Ni vitimbi vya watu wanafanya kwa kulinda yao au kutafuta wanayoyatafuta. Aya ya mwisho Allah anasema katika sura hii, famahilil kafirin, na weye mtume wangu, mimi nawapururia, lakini na weye famahilil kafirin. Imhal ni kwamba nenda nao hivyo hivyo tu, Watakuudhi, vumilia maudhi. Watakupinga, lakini simamia ulicho nacho. Mwongozo nilokupa usimamie. Wewe na hawa mmechanganywa pamoja, ndo tupo ardhini sote, waumini na makafiri, wema na waovu, wanaotengeneza na wanaoharibu. Kwa hiyo kila mmoja ana mtihani wa aina yake kwa mwenziwe. Kafiri asiyemwamini Mungu anamuona Muislamu anayemwamini Mungu ndo mkorofi wake. Wamesema wengi nyuma huko, inna tatayarna bikum, wallahi sisi tumepata nuksi sana katika nchi yetu kwa sababu yenu nyinyi. Watu aina hii wakorofi sana, nuksi sana, wanasema. Kwa hiyo kule kuwepo kwa watu wanaomwamini Mungu ni balaa kwa wasiomwamini Mungu, na kuvumilia hawawezi, ndio maana wanafanya wanayoyafanya, vitimbi vyao na mambo mengine. Kwa hiyo Mtume akaambiwa famahilil kafirin, wavumilie, kaa nao hivyo hivyo makafiri, fata maelekezo, jikinge, tukikwambia jikinge, jikinge, pambana, pambana, hapo vumilia, vumilia. Ndo maisha. Maisha yana mchanganyiko wa mambo matamu na machungu, furaha na msiba, afya na ugonjwa, ndo maisha. Kwa hiyo famahili lkafirin, vumilia kuishi na makafiri, wavumilie hivyo hivyo. Amhilhum ruwaida, wavumilie ndani ya muda kidogo tu, muda kidogo, kwa sababu maisha ya mtu si muda mrefu, umri wake hauchukui muda mrefu. Hata hao wa nyuma waliokuwa wanaishi miaka 300, 700, 1000 walivumilia waliokuwa wanapata mashaka, lakini hiyo miaka ilikwisha na wahusika wakaondoka. Kwa hiyo na wewe vumilia miaka yenu, watu wa sasa 60, 50, wengine 30 tu wanakanyaga mawaya wanaondoka kiulaini. Kwa hiyo vumilia, kaa katika maisha haya ya mtihani kwa muda, ujue kila kinachojiri hapa kwako wewe ni faida. Kwa muumini kila kinachojiri katika hii dunia yeye ana gain. Akipigwa, akishutumiwa, akidhalilishwa, akiuawa, yeye kwake ni faida. Lakini kwa mtu mwingine asiyekuwa na imani, kwake yeye inakuwa ni hasara. Lakini hasara haioni sasa hivi, yeye kile anachofanya kwake ndo huona faida. Tumeiteketeza mingi sana, shaua 200, anafurahi figa ya watu aliyoiondosha. Kwa hiyo Mtume kaambiwa famahilil kafirin amhilhum ruwaida, wachukulie hao makafiri, stahamili maudhi yao, ndo upo utakuwa nao makafiri. Amhilhum ruwaida, wavumilie kidogo, muda wako wewe ukifika unaondoka, na wao kila mmoja muda wake ukifika unaondoka. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Wamempangia njama za kumuua, wakasema stahamili, muda sio mrefu tutaondokana na adha ya huyu mtu. Tumemtegea mtego, sidhani kama atanasuka kwa mtego huu. Akifa tu haya mambo yote yameisha. Na mtu ukitishiwa kifo unashtuka. Hata sisi tulipotishiwa kifo, mtakufa jela, tumeshtuka. Kweli tukaona kweli tutakufa humu, hatutoki. Lakini ndo alhamdulillah, siku zimeisha, tumetoka. Kwa hiyo wavumilie, la tastajil lahum fi halakihim, la tastajil fi halakihim. Kuvumilia alikoambiwa Mtume, kaambiwa asije akafanya maamuzi kama aliyofanya Nabii Nuh. Nabii Nuh alifikia hatua akasemaje? Rabbi la tadhar ala alkafirina ala alardi min alkafirina dayara innaka intadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Mola wangu, naomba uangamize hawa makafiri, usimbakishe hata mmoja anayetiritiri katika mitaa. Yani la tadhar ala al-ardi min alkafirina dayaran, dayaran yani alladhi yaduru, usimwache hata mmoja katika makafiri akawa anazunguka zunguka juu ya mgongo wa ardhi hapa, waangamize. Wakati huo mbinu zake na yeye zimeisha, kashindwa Nabii Nuh, na yeye keshapangiwa zengwe auawe.
Ndo aliporipoti kwa Mola wake akaomba msaada. Mola wangu nimeshindwa, rabbi inni maghlubun fantasir, Mola wangu kwa hakika na ripoti kwako nishashindwa na hawa watu, sasa wamenipangia mimi mwenyewe kunitowesha, kwa hiyo naomba uninusuru. Kaomba, dua yake imekubaliwa. Waangamize, usimbakishe hata mmoja. Wameangamizwa wote, waliobakia ni wale Waislamu waliokuwa pamoja naye. Akaambiwa tengeneza safina, akatengeneza safina. Hiyo baada ya kuomba, sio siku hiyo hiyo kajibiwa, ndo hii anayoambiwa vumilia kidogo. Katafuta mti mkubwa, kakata mbao, katengeneza safina, mpaka wakawa wanamkejeli, wanamwambia wale makafiri wakubwa wa nchi yake, wakipita kwenye eneo anapofanya kazi yake, wanaambia ya Nuh, Nuh we surta najaran baada an kunta nabia umebadilisha profession sasa, siku hizi kimya, huna mawaidha, umekuwa seremala badala ya kuwa nabii. Umebadilisha kazi, unabii umeona sasa hivi hauna tija, umeamua ubadilishe kazi uwe seremala, eh? Halafu walivyoona anachokifanya wanaambia, ah, Nuhu we vipi, sisi tunaishi kwenye landlocked country, nchi ya bara hii. Hii safina yako unaenda kuiendesha kwenye maji ya wapi? Utaiondoshaje hapa dude kubwa kama hili? Yaani maudhi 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 tu. Lakini yeye kavumilia, anafata maelekezo anayoambiwa. Allah kweli kawaangamiza wale wengi, ardhi yote hii ilifunikwa na maji, waliosalimika ni waliokuwemo kwenye ile safina, maana maji yalijaa huko kwenye bahari, yakapanda juu, yakafunika ardhi wanayoishi watu, yakafunika milima, yakafunika mpaka na miti iliyokuwa juu ya milima. Kwa hiyo ardhi, tufe la ardhi lote likawa ni maji tu juu yake. Kilicho salama ni safina iliyokuwa inaelea juu ya maji. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Watu wanajitahidi kufanya mipango yao, lakini na mimi nina mipango zaidi. Mtume kaambiwa la tastajil lahum, hiyo famahili lkafirina amhilhum ruwaida, maana yake la tastajil lahum, usiwaharakishie fi halakihim, katika kuangamia kwao, usije ukaniomba niwaangamize. Vumilia, waendelee kubaki hivyo hivyo. Yani ndo tunachukua ushahidi, ushahidi wa kile ambacho wao wanafanya. Watakuja kuhukumiwa kwa mujibu wa evidences zilizokusanywa kwenye matendo yao ambayo yamenukuliwa au yamerekodiwa. La tastajil fi halakihim, usiwaharakishie kuangamizwa, usiwaombe waangamizwe. Walintiqami minhum, wala usimuombe Allah aharakishe kukulipizia kisasi kwa maovu waliokufanyia. Wache tu watambe na starehe zao, watunze dola yao. Allah ana uwezo juu yao, wala hawawezi kumshinda. Wa amhilhum qalilan, wapuuzie kidogo, kwani muda waliopewa kuishi hapa juu ya ardhi unafikiri mkubwa? Sio muda mkubwa, wataondoka tu hawa. Wa amhilhum qalilan, wapurizie kidogo tu, wavumilie kidogo tu. Fasaufa tara ma asnau bihim, muda sio mrefu utaona nitakachowafanyia. Sasa vumilia kidogo, kweli maudhi yapo, lakini na wewe umeandaliwa, komaa, vumilia. Fasaufa tara, karibuni hivi utaona ma asnau bihim, nitakachowafanyia watu hawa. Kwa hiyo usiwaharakishie kuangamizwa, wacha tu walimbikize rekodi zao za uovu, waue hawa, waue hawa, wahujumu hapa, wachome hapa, wafanye hivi. We wache tu wafanye, kila kitu kimehifadhiwa. Wa hadha muntaha alwaid watahdid. Kauli hii inaonekana lugha iliyotumika ya upole, lugha ya upole, wasubirie kidogo, lakini ukiichambua kwa ndani ni makemeo yaliyopitiliza, yameenda mbali kabisa, makemeo ya Allah na ahadi yake ya kwamba hawa watu atawashughulikia. Wewe subiri, usiwe na wasiwasi. Kama wanavyosema Waswahili, Dawa yao iko jikoni, pengine dawa ya kuchemsha hii. Kwa hiyo dawa yao iko jikoni, wenyewe wagonjwa wala hawajui watapoa lini magonjwa yao, lakini dawa yao iko jikoni. Kwa hiyo wasubirie kidogo, usiniombe niwaangamize. Vumilia katika kipindi hiki cha maudhi, kheri itapatikana baadaye na haya yote yataisha. Utajua nitakachowafanyia hapo baadaye, au utaona nini nitawafanyia baadaye. Fasaufa tara, karibuni hivi utaona ma asnau bihim, nitakachowafanyia watu hawa. Wa hadha muntaha alwaidi wa tahdid, huu ni upeo mkubwa wa makamio ya Allah. Kawaahidi au kamwahidi mtume wake, hawa watu hatima yao utaiona tu, we subiri. Kwa hiyo stahamala, subira inahitajika, hata kama utakuwa kwenye mambo ya kheri, lakini kheri wengine sio wote wanaoipenda kheri. Ile kheri utakaokuwa unashughulikia wewe inakuwa ni shida, tatizo kwa watu wengine, na maadamu wana nguvu watatumia nguvu zao. Kwa hiyo na wewe unatakiwa uwe ni mkomavu, ustahamili, ujue kuendana na mazingira yote ya amani, vita, fujo, lakini usije ukatoka katika mstari. Wewe umepewa njia ya maisha, ishi kwa mujibu wa njia yako hiyo ya maisha. Mapingamizi yanayojitokeza ushaelekezwa namna ya kukabiliana nayo, lakini usichukue hatua nyingine kubwa zaidi ukasema Allah waangamize. Na dua ya Mtume inasikilizwa, ina thamani sana mbele ya Mola wake. Kwa hiyo aliambiwa avumilie maudhi yao kwa muda, asiharakishe maangamizi yao. Ndio maana famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Tumemaliza mpaka hapa kwa msaada wa Allah tafsiri ya Suratu Tariq. Narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Niliambiwa nikifika hapa mwisho nianze tena mwanzo. Naanza mwanzo tafsiri ya neno kwa neno, ndiyo eh? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wasamai watariqi, ninaziapia mbingu na kinachokuja usiku. Wama adraka matariqu, nini kitakujulisha hichi kinachokuja usiku, kinachoonekana wakati wa usiku ni nini? Annajmu thaqib, ni nyota zenye kung'ara. Kwa hiyo kaziapia mbingu, akaziapia na nyota. Kilichoapiwa, in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, hakuna mtu yeyote aliye huru isipokuwa amewekewa viumbe wanaohifadhi amali zake. Sote tunao mamonita, maodita, wanarekodi kila tunachokifanya. In kullu nafsin lamma alaiha hafiz, hapana nafsi yoyote ila ina wenye kuhifadhi matendo ya nafsi hiyo. Yani kila mtu ana malaika wanaoandika kheri zake na shari zake ndani ya saa 24 za usiku na mchana. Falyanzuri linsanu mimma khuliq, aya zinaelekea kwa mwanadamu, hasa yule anayepinga kufufuliwa. Hapo Allah anajenga hoja na anaonyesha dalili kwa mtu mwenye akili za uwezekano wa aliyekufa kufufuliwa. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa, hebu mwanadamu aangalie yeye mwenyewe kaumbwa kwa kitu gani, sababu ya kuumbwa kwake mpaka akawa hivyo alivyo, katokea wapi? Khuliqa min ma'in dafiqin, mwanadamu yoyote kaumbwa kwa maji yanotoka kwa kuchupa. Ukimtoa huyo baba wa wanadamu wote, wote wanaoitwa Bani Adam au insan wamezaliwa. Khuliqa, ameumbwa mwanadamu min ma'in dafiqin, kutokana na maji yanayotoka kwa kuchupa. Yakhruju min baini sulbi wataraib, maji haya huwa yanatoka kwa mwanamme kwenye mgongo na kwa mwanamke Kwenye mifupa yake ya mbavu. Innahu ala raj'ihi laqadir, hakika ya huyo Allah aliyemuumba binadamu mjanja kutokana na maji machache dhaifu mpaka akawa mtu. Basi huyu mtu aliyekushapatikanwa alafu akafa, Allah kumrejesha tena kwenye ule utu wake anaweza, kumrejesha kwenye ule uhai wake anaweza. Hakuwepo, maji kiduchu yalitumika kumfanya akawepo. Sasa hivi kesha kuwepo huyu, keshafanya mambo mengi, tumemzima tu tukamuhifadhi hapa, useme ndo hapatikani tena? Kama ugumu si ilikuwa pale mwanzo, ndo ugumu kuanzisha kitu ambacho hakipo. Kitu kishakuwepo, tumekikaa nacho, tushatunza rekodi zake, kumbukumbu zake, kukiondosha hapa tukakiweka hapa, useme kukichukua tena kukirejesha ndo ishindikane? Mmeufahamu huo mfano eh? Kama ni ugumu ilikuwa pale mwanzo, vijimaji kiduchu, manake yale yanayotoka kwa mwanamume sio yote ndio yanatengenezewa mtoto hivyo. Ni sperm moja yenye seli moja, unicellular animal, inakutana na seli nyingine ya mwanamke, zinakuwa seli mbili. Kwa jicho la kawaida huioni. Hiyo ndo katengenezwa mtu akawa mjanja, mbabe. Sasa huyu mtu mzima mzima huyu mwenye maarifa yake na mambo mengi keshafanya, kazimu akalazwa tu kwenye ardhi ambapo ndo asili yake alipotokea. Useme kupatikanwa tena hapa ndo haiwezekani? Ndo Allah kaapa kuthibitisha kwamba wallahi Allah anao uwezo wa kumrejesha tena huyu baada ya kufa. Innahu ala raj'ihi, hakika ya Allah kumrejesha tena binadamu aliyekufa, laqadirun, wallahi anaweza, atamrejesha. Lakini sio leo, si kwenye dunia hii. Yauma tubla sarair, siku hiyo kwenye ulimwengu ujao, watakapokuja kuletwa hizo rekodi na kumbukumbu zote, zikafichuliwa siri zilizokuwa zimo nyoyoni mwa watu. Yauma tubla sarair, siku ambayo zitakuja kufichuliwa siri ziwe hadharani, Allah anapotoa maamuzi yake. Baada ya maamuzi hayo, fama lahu min quwwatin, binadamu atakayehukumiwa hatokuwa na nguvu yeye mwenyewe, wala nasirin, wala hatakuwa na nguvu ya mtu mwingine itakayomsaidia yeye. Hajiokoi mwenyewe wala hataokolewa na yoyote. Allah akashasema huyu ninamwadhibu, yani huyo ni wa adhabu tu. Aya zinazofuata Allah anaiapia Qur'ani, wasamai dhati raj'i, ninaziapia mbingu zenye kuleta mvua katika ardhi yenu, zinazorejesha maji ya mvua, kwa sababu maji yanatoka kwenye ardhi yenyewe hiyo hiyo. Akhraja minha ma'aha, Allah anatoa kutoka kwenye ardhi maji yake. Yale maji ni ya ardhi, yanatoka kwenye ardhi. Wa maraaha, na ardhi inatoa mimea na miti yake pia. Kwa hiyo maji yakitoka kwenye ardhi yanakwenda juu, alafu yanarejeshwa kwenye ardhi, yanakwenda juu, yanarejeshwa kwenye ardhi. Hilo zoezi linaloleta maisha, life. Imefahamika eh? Kaia pia mbingu ambayo maisha inafanya kazi, zoezi hilo linalojirudia rudia, akukutengenezeni mvua ikawa inakupeni chakula. Wal ardhi, akaia pia na ardhi dhati sadai, ambayo nayo inafanya kazi baada ya kupata hiyo mvua, ikapasua ndani na ikaruhusu storage ya vyakula vyenu, vyakula vya mizizi, vyakula vya matunda, vyakula vya nafaka na kila kitu. Ardhi inakuotesheni. Kaia pia kaapia mbingu na ardhi kuthibitisha uhakika na usahihi wa Qur'ani. Innahu laqaulun faslun, hakika ya Qur'ani ni maneno yaliyo wazi, yamepambanuka, yanaeleweka. Mnajitia hamnazo tu, lakini inaeleweka Qur'ani, imepambanua kila kitu. Wama huwa bilhazli, wala Qur'ani si maneno ya upuuzi, si hadithi ya kutunga.
Kakaa aliyekaa akatunga story akakupeni hicho kitabu. Hapana, ni facts tupu zilizomo humo. Innahum yakiduna kaida, lakini hakika ya watu katika hii ardhi wana vitimbi vingi na njama nyingi wanafanya dhidi ya Qur'ani, dhidi ya Uislamu. Wa akidu kaida, lakini na mimi ninatambua ni bingwa zaidi wa kuresist na kudhibiti vitimbi vyao. Famahilil kafirina, saweye Mtume wachukulie tu wao makafiri, wavumilie tu, amhilhum ruwaida, wapururie kidogo, yani kaa nao, stahamili maudhi yao kwa muda tu mdogo, halafu utaona kitakachojiri baadaye. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Somo letu la jana,
Naam.
na muda jana sikutena kuuliza tena pale kuhusu mchujo utakaofanyika kwamba baina ya wanafiki na Waislamu, ule mchujo wa kwenda kuelekea peponi. Sasa huu nyingine hapa kwamba kusikia kwamba.
Sirati ni njia ipo baina ya moto na pepo, lakini ni kama daraja hivi. Tumesema yauma tubla sarair ni siku ambayo patafanyika mitihani mingi. Sasa ule wa kiza na kupewa nuru ni mmoja tu. Watu watapita kwenye hiyo bridge ya sirati. Kuna wengine watakwenda kukaa peponi, wajishtukie washafika peponi, waulize tuliambiwa kuna sirati iko wapi? Waambie si tushapita pale. Umenifahamu? Lakini kuna wengine wataiona kwamba hii ni bridge, lakini wataiona kama ni pana mno, wala hana wasiwasi. Huku mwisho haoni na huku mwisho haoni, lakini anapita. Mwingine ataiona nyembamba kama tulivyozungumza wasifu wa ile nuru, mwingine kali, mwingine haijambo, mwingine finyu. Sasa mwingine ataiona nyembamba kama unywele, mwingine hatoweza, hatokuwa na ujasiri wa kutembea kwa miguu, itabidi sasa aing'ang'anie kwa mikono na miguu sote, maana anajua nikiteleza hapa naenda kule na ni moto chini. Sasa wengine wala hawaoni hiyo habari ya moto kwa sababu wanapita kwa wasaa. Kadiri utakavyokuwa umeyakanyaga, umeyakoroga, ndo inakufinyikia hiyo sirati, njia inakuwa nyembamba. Na huku pembezoni Mtume amesema kunakuwa kama kuna hooks zile wanazochukulia watu magunia kule pwani, mnahitaji hoko ile anashikia gunia lake, sasa ziko pembeni. Mtu wa kwenda motoni, zile ikifika mara chap imenyakua imetupa. Lakini wengine hawataona vitimbi kama hivyo. Kwa hiyo ipo hiyo njia sirati, na watu wote watapita eneo hilo, maana ukitoka mauqiful qiyama lazima uende zako motoni au peponi. Sasa ni katika jumla ya mitihani itakayofanyika huko kabla ya watu kufika kwenye final destination. Wa peponi akajiridhisha nimeshakaa peponi, na wa motoni akaona ndo nimeshafika motoni. Kuna vitu vingi kama hivyo, wallahu a'lam.
Swali langu kwamba sisi sote ni viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tayari yeye mwenyewe katupa mwongozo kuishi kinamna gani. Sasa wapo katika jamii zetu watu ambao wanapambania dini ya Allah Subhanahu wa kwao havipo katika usahihi ama kufa kwao kwamba Allah pengine hajatia nguvu kwao, yani ushindi haujapatikana kutokana na kwao, ama hawako katika yani hawako katika haki katika yani njia yao ambayo wanatumia katika kutetea dini yao.
To the best of my knowledge ni kwamba mitihani katika hii dunia ni mingi na inawakumba watu waliochanganyika kama tulivyoona kwenye aya humu. Makafiri wapo hapa hapa na waumini wako hapa hapa. Sisi hapa Zanzibar tunaambiwa asilimia 95 ni Waislamu. Sijui umepata kusikia hiyo? Tuseme ndo muda sasa hivi imebadilika na tushaichanganyika sana. Tuseme sisi asilimia 70 Waislamu, 30 watu wa dini nyingine.
Tunashindwa sisi watu 70% kuwa na uniformity, tukawa na common leadership, tukaenda tukawa na kiongozi wetu wa dini akatuongoza, tuliyemkinai kwamba huyu ni mcha Mungu mashallah, anatumia Qur'ani na Sunna, tumemkubali ndo kiongozi wetu. Unafikiri hilo swala linawezekana hapa hapa Unguja? Make umeniuliza na mimi nakuuliza, linawezekana? Sisi ni Waislamu, sisi ni Waislamu.
Inawezekana,
Inawezekana hapa Unguja tukasema sasa sisi Waislamu tuchague kiongozi wetu, na kiongozi huyu tutakuwa tunasikiliza amri zake na tunamtii kwa ajili ya Allah, kama tulivyoambiwa atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Huyu ni ulil amri minna. Tunaweza tukafanya hivyo?
tunaweza,
Tunaweza? Mashallah, hebu nipe, tutaanzaanza vipi? Na hata wewe manake tunaweza tukakufanya ndio uwe kiongozi wetu, halafu tukawashawishi wengine wakupe bai'a.
tunaweza, lakini kuna hofu ambayo tuna labda ipo katika nyoyo zetu, kuhofia sisi tuliokwetu.
Basi ndo hatuwezi hivyo. Hao walioweza hawakuwa na hofu, walitolewa kwenye ujinga na kwenye taasubi zao za kimakabila, za kikoo au za daraja za watu. Kuna matajiri na vihande, watu wa maisha ya chini. Mtu mpuuzi wa maisha ya chini hawezi kwenda kukaa kikao cha mabwana wenye nazo. Lakini wote hao kaja mtu mmoja tu aliyetumwa na Allah, kawatoa kwenye visa mbalimbali. Wote waliomkubali walimkubali kweli, huyu ndo kiongozi wetu, walimpa bai'a, wakastahimili tamu na chungu, dhiki na raha, mpaka wakafanikiwa kuipa thuluthi mbili ya dunia Uislamu na ustaarabu. Haimkiniki kuimplement Uislamu bila ya vile ambavyo Mtume aliuanza. Sasa wanasema vinakuja vikundi vingi. Vikundi vingi ndiyo, kwa sababu sisi hatuna maamuzi, tumetawaliwa. Kwa hiyo tukisema tufanye hicho nilichokuuliza, Zanzibar tunataka tuanze, tuchague kiongozi mmoja, tuishi Kiislamu, tuhukumiane kwa sheria za Kiislamu. Dunia nzima itatuinamia hapa, na wataalamu wa dunia wanaojua saikolojia za watu watapenetrate mpaka ndani yetu, watatugawa vikundi. Watatoka wengine waitwe hawa salafu salih, hawa salafu talih, hawa sijui waitwe Hizbu Tahrir, hawa waitwe hivi, hawa. Mna jambo moja lakini mnajisikia si wamoja, sisi ni tofauti. Hapawezi hakufanyika jambo. Wale wote waliacha yao yaliyowatenganisha wakaunganishwa na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ili tufanikiwe, tupite methadi ile ile alopita Mtume, kila mtu aache ya kwake, tuwe na dira moja. Hapo ndo tunaweza tukafanikiwa. Lakini kwa sababu ya hivi, hawa wanahubiri hichi, hawa wanahubiri hichi, alafu wenyewe wanaambiana hatuko sawasawa, hatuwezi kukaa na wale, dini haiwezi kuwepo. Umenifahamu? Inshallah. Kwa tutakuwa tunatania tu, si Waislamu kweli. Naam Sheikh.
Labda kwa faida mimi nimuongezee tu kwamba hapa kwa Tanzania, Tanga, kuna kijiji wanaita Madina, walijaribu kutaka kufanya kupitisha sheria za Kiislamu kama kijiji, lakini kilichotokezea ni kwamba serikali ilivamia kile kijiji chote kikasambaratika, na watu
Ndio. Kimevamiwa na dola, hawajulikani walipo mpaka leo. Wameuawa watu wazima na watoto, wanaume na wanawake,
kikundi hichi hichi.
Tanzania hii. Sasa sio kwamba kufeli kwa kikundi fulani kwamba walikuwa wako kwenye batil. Huu Uislamu ni tishio unaogopewa na watu wenye dunia yao, wataushughulikia tu popote pale. Kama kashughulikiwa huyo mtume aliotumwa na Mungu, mimi na wewe tutaachwa inshallah.
Innahum yakiduna kaida.
Haya, naam. Sadaqa Allahu alazim.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.